Na kwa moyo mkunjufu basi nakukaribisha uweze kujiunga nami. Tunaanza taarifa zetu moja kwa moja tuelekea katika mahakama ya juu ambapo hii leo imeamuru kuhesabiwa tena kwa kura katika vituo 22 vya kupigia kura. Haya alisemwa wakati wa kusikilizwa kwa kesi iliyowakilishwa na muungano wa CORD wakipinga uchaguzi wa rais mteule Uhuru Kenyatta. Mawakili kutoka pande mbili za Jubilee na CORD wamepinga vikali kuidhinishwa kwa chama cha wanasheria humu nchini LSK kama marafiki wa mahakama wakati wa kuendelezwa kwa kesi hiyo ya uchaguzi. Mwanahabari wetu Mohamed Mahmud atufungulia jamvi la KTN leo na taarifa hiyo.
Majaji sita wa mahakama ya juu walifika hapa kusikiliza kesi inayopinga uchaguzi wa rais mteule Uhuru Kenyatta. Ajenda ya kwanza ikawa ile ya uchanganuzi wa masuala muhimu yanayofaa kuzingatiwa kabla ya kuanza kusikilizwa kwa kesi hiyo.
Both seeking admission to this.
Kulingana na mawakili wa muungano wa CORD, baadhi ya hesabu za uchaguzi wa urais zilipita kiwango cha wapiga kura waliojiandikisha katika vituo hivyo, jambo lililolazimu mahakama kuu kutoa amri ya kuhesabiwa tena kwa kura za urais katika vituo 22.
Registrar of the court. There shall be a scrutiny of all Form 34s which were used by the Independent Electoral and Boundaries Commission in tallying the presidential vote.
Mkuu wa sheria Githu Muigai aliidhinishwa kushiriki kesi ya uchaguzi inayoendelea kama rafiki wa mahakama, akitarajiwa kutoa mawaidha yake kutokana na tajriba aliyonayo kuhusu masuala ya sheria. Ingawa si yeye pekee aliyetaka kuidhinishwa kushiriki kama rafiki wa mahakama, chama cha wanasheria nchini LSK kiligonga ndipo katika jitihada zake.
I do think that the Law Society has, although a very esteemed society and very useful on matters of this kind, is partisan on the proceedings before this court.
The Law Society is partisan, is a sufficient opposition to the admission of the Law Society as amicus curiae. Those are the substantial grounds of the opposition.
Do we have that application?
Na pale wakati wa kutoa ushahidi ulipofika, mawakili wa tume ya uchaguzi na mipaka ya IEBC wakajipata mashakani.
It will take some time to get because the register is disseminated to every polling station. And after voting, every polling stream, and after voting, it is sealed in the ballot box.
The regulations require that the marked register is put in tamper-proof sealed envelopes and delivered to the returning officers. That is the regulations. So it is not true that it is sealed in the presidential ballot boxes unless you're saying that they did not follow the regulations.
Jaji Mkuu Willy Mutunga amesema kuwa mahakama ya juu haitazingatia ushahidi upya mwingine utakaotolewa, hasa baada ya muda wa kutoa ushahidi kupita. Lakini kilichosalia ni mawakili kupambana kisheria hadi pale mahakama itakapotoa uamuzi wake tarehe 30 mwezi Machi. Mohamed Mahmud, KTN Leo, Nairobi.